Cha dhambi. Anasa zote na kiburi. Nipe Yesu niliye msulubi. Nipe Yesu niliye sulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo. Daima dawamu niwepo. Nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku hii tena ya leo, ikiwa ni siku ya maombi. Tumebarikiwa na kipindi cha nyimbo tukiongozwa na Joyce, lakini pia tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Teresa Nation. Mungu akubariki sana. Lakini pia katika jioni hii ya leo tutaenda kusikiliza neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Carlos Albert, ambaye amekuwa ni baraka sana katika masomo ya kila asubuhi kuanzia saa 12 hadi saa 12 na dakika 45. Hivyo leo anakuja kwetu kwa neno lenye kichwa kikubwa kinachosema hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama huyu. Mwenyekiti wenu wa siku hii ya leo naitwa Wilson Zayoga, niwakaribishe katika ibada ya siku hii ya leo. Mwinjilisti anapokuwa ikaribia hapa, tunatambua pia kuna wengine wengi wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Karibuni sana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni katika ibada ya maombi ya Jumatano. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za jioni. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu ya wema wake wa pekee, lakini pia kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema akitulinda siku kwa siku. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Pia nitambue uwepo wa watu ambao wanatufuatilia mtandaoni. Bwana awabariki sana. Bwana aendelee kuwainua na Bwana aendelee kuwapatia mahitaji ya mioyo yenu pale mlipo mnapoendelea kujumuika nasi katika ibada hii Ya jioni ya leo. Kumbuka ya kwamba mada yetu kuu imebeba kichwa kinachosema hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama huyu. Hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama huyu, ndiyo kichwa chetu kikuu, na fungu letu kiongozi ni Zaburi ya 68 mstari wa 20. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Hilo ndilo limekuwa fungu letu kuu katika mada zetu hizi za hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama huyu. Lakini leo jioni hii tutakuwa na kichwa kidogo katikati ya hicho kichwa kikubwa, na kichwa chetu kidogo kinasema mlima wa wokovu. Mlima wa wokovu. Mwambie jirani yako mlima wa wokovu. Mwambie tena mlima wa wokovu. Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile saa imefika mimi mtoto wako nikafe nisionekane, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema unapoinuliwa juu utawavuta watu wote kwako. Hivyo katika masaa haya kubali kuinuliwa, ili kila mmoja wetu akuone, ili apate kuokolewa. Neema yako Bwana yatosha kuwa nasi sasa, ni katika jina la Yesu, amen. Mlima wa wokovu, mlima wa wokovu. Unaposoma Biblia utagundua kwamba ni moja kati ya vitabu ambavyo pia vimejaa habari ya milima. Biblia imekuwa ikizungumza habari ya milima, na unapozungumza milima katika Biblia, kuna milima ambayo kamwe hauwezi kuacha kuitaja ndani ya Biblia. Tunapozungumza habari ya milima, mlima wa kwanza ambao hatuwezi kuacha kuutaja ndani ya Biblia ni mlima Horebu. Mlima Horebu umejulikana kama nyumbani kwa Mungu. Lakini wakati fulani tunajiuliza kwa nini Horebu? Sikiliza nikwambie hili. Unaposoma Kutoka sura ya 3 inaeleza ni katika eneo hili la mlima Horebu ndiko mahali ambapo Mungu alikutana na Musa, na katika sura ya kijiti, na akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Bwana asifiwe. Nimeona mateso yao, nimeona huzuni yao, nimeona vile ambavyo wasimamizi wao wanawatesa, nami nimeshuka ili niwaokoe, niwapeleke katika nchi iliyo njema. Haleluya! Na kama Bwana alivyoona mateso ya wana wa Israeli, jioni ya leo Bwana ameona mateso yako, Bwana ameona kilio chako na yuko tayari kukuokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapozungumza milima huwezi ukaacha kueleza habari ya mlima huo Horebu. Lakini si tu Horebu, unapozungumza milima pia huwezi ukaacha kueleza habari ya mlima Karmeli. Okay, habari ya mlima Sinai. Sinai. Kwa nini Sinai? Sinai ndiko mahali ambapo Mungu alifunua tabia yake, akaiandika katika mbao mbili za mawe ambayo leo tunaita amri 10. Kwa hivyo huwezi ukaongea milima bila kuutaja mlima Sinai. Sivyo tu, unapoongea habari za milima ndani ya Biblia huwezi ukaongea milima bila kutaja mlima Karmeli. Kwa nini Karmeli? Hapa ndipo mahali ambapo Mungu wa kweli alijidhihirisha dhidi ya miungu ya uongo. Bwana asifiwe. Tunaelewa hapa wakati ule Eliya amewaalika wana wa Israeli wapande mlimani, na Waisraeli wakiwa wamezunguka mlima na manabii 850 wa Baali Na wakiwa pale wakaita usiku na mchana, bahari tuokoe, bahari tuokoe, lakini bahari akusikia. Haleluya! Na ninamwona Eliya akiwaziaki, anawaambia pendeleeni kuongeza sauti, huyo ni Mungu, huenda amelala, huenda anaongea na wageni, huenda amechoka, pazeni nini? Sauti. Na Biblia inasema wakapaza sauti, wakajikatakata kwa nyembe, damu zikatoka, lakini Mungu wao akujibu. Na ilipofika wakati wa saa 9 alasiri, Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu walipokaribia, Biblia inasema Eliya baada ya kuwa wamemwaga maji, Eliya akapaza sauti akasema, E Mungu, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako na ya kwamba umekusudia Waisraeli wakurudie wewe. Na Biblia inaniambia moto ukashuka kutoka wapi? Mbinguni. Na moto ulioshuka ulishuka kwa mfano wa nguzo ya moto ambayo ilikuwa ikiwaongoza Waisraeli zamani jangwani. Moto ule uliposhuka ukalamba madhabahu yote, ukalamba mawe, na watu wakapiga kelele wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Lakini huwezi ukataja milima katika Biblia bila kuongea habari ya mlima unaitwa mlima Nebo. Mlima Nebo, mahali ambapo Musa na hususa kilele chake kinaitwa Pisga. Hapa kwa nini tunataja mlima huu? Ndipo mahali ambapo Mungu alimwambia Musa, muda wako wa kufa umefika, panda juu ya mlima. Na Musa akapanda juu ya kilele cha mlima kinachoitwa Pisga. Akiwa pale Pisga, Mungu akamwonyesha Musa namna ambavyo Waisraeli wataingia Kanani, namna ambavyo watagawana nchi, namna ambavyo wataenda utumwani, namna ambavyo watakataa sheria ya Mungu. Lakini aliwaonyesha namna ambavyo Yesu atakuja na watamkataa. Wakaona vile ambavyo watamsulubisha msalabani. Na unajua, baada ya kuona tukio hilo, moyo wa Musa ukapasuka akafa. Kwa hivyo huwezi ukaongelea milima bila kutaja hiyo milima. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja jioni ya leo. Pamoja na hiyo milima yote, Calvary ndiyo mlima bora kuliko milima yote. Bwana asifiwe. Calvary ndiyo mlima bora kuliko milima yote. Ninakushauri ni ya heri usipande hiyo mingine yote, lakini upande mlima Calvary. Haleluya. Sikiliza, ni kweli tumeona Horebu, Mungu alisema nimeona mateso ya watu wangu. Ni kweli, lakini tumeona Karmeli, Mungu akifunua tabia yake. Ni kweli tumeona Karmeli, Mungu wa kweli akijizilisha. Ni kweli, lakini habari njema ni hii, ni pale Calvary peke yake ndiko mahali ambapo uongo ulishindwa na ukweli. Ndiko mahali ambapo kifo kilishindwa na uhai. Ndiko mahali ambapo tabia halisi ya Mungu ilijifunua. Calvary. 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 Sikia nikwambie, ni Calvary peke yake ndipo madai ya shetani yalivunjwa. Unasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Moja kati ya dai kubwa la shetani lilikuwa ni hili: Mungu hawezi kuwa mwenye rehema wakati huo huo awe mwenye haki. Hawezi awe mwenye rehema alafu awe mwenye nini? Mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu haki inadai aliyevunja sheria ya Mungu afe. Rehema inataka huyu mzambi asamehewe. Kwa hivyo shetani alisema Mungu eiza awe na rehema asiwe na haki, au awe na haki asiwe na Rehema. Lakini Calvary ilijibu madai yote. Mungu akajifunua ya kwamba yeye ni mwenye haki, lakini wakati huo huo yeye ni mwenye rehema. Bwana asifiwe. Ndiyo Daudi akasema juu ya Calvary. Zaburi, fungua Biblia yako, Zaburi sura ya 85 na mstari wa 10. Zaburi 85 mstari wa 10. Biblia inasema katika Zaburi ya 85 akizungumzia kifo cha Yesu, Daudi anasema fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Bwana asifiwe. Fadhili na kweli zimefanya nini? Zimekutana. Haki na amani zimehusiana. Haleluya! Yote haya yanatokea kwa sababu ya Calvary. Lakini ngoja nikwambie tena kwamba pasipo Calvary tusingekuwa na Yohana 3:16, fungu ambalo tumelizoea, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Yohana 3:16 ipo kwa sababu ya Calvary. Pasipo Calvary hakuna Yohana 3:16. Calvary. Calvary. Na ndipo Isaya anasema katika Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 6. Yohana Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 6. Yohana anatuambia alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu umficha nyuso zao, alizalauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale Calvary Kristo alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu, alibeba uovu wetu, alibeba dhambi zetu, alibeba masikitiko yetu, alibeba machozi yetu. Na ndiyo Isaya anamalizia anasema, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake ninyi mmepona. Calvary, mlima bora kuliko milima yote. Calvary. Ni pale Calvary ninaona mwana wa Mungu, ile mikono iliyoumba sayari hii ninaiona ikitundikwa juu ya msalaba wa Calvary. Pale Calvary ninaona Mwokozi wa ulimwengu akivikwa taji ya miiba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Pale Calvary ninaona ile miguu iliyokuwa ikitembea huko na huko kwa ajili ya kuwasaidia masikini, kwa sababu ya kukutana na wenye shida mbalimbali, ikiwa imening'inizwa juu ya msalaba wa Calvary. Pale Calvary ninamwona Yesu Kristo Mwokozi wetu akiwa uchi kwa ajili yetu juu ya msalaba wa Calvary. Na Biblia inaniambia uso wa Yesu uliharibiwa kuliko uso wa mwanadamu yeyote. Hii ikusaidie. Hata kama uliwahi kuona mtu aliyepata ajali na ukafikiri yeye uso wake uliharibika sana, Biblia inaniambia uso wa Yesu ndio uso ulioharibiwa kuliko uso wa mwanadamu yeyote. Na nitakupa fungu. Calvary. Na mambo yote haya yanatendeka ili tu mimi na wewe mzambi tupate kuokolewa, ili mimi na wewe kupitia Calvary tupate kurithi uzima wa milele, ili mimi na wewe kupitia Calvary tuwe na mamlaka juu ya shetani. Haleluya! Calvary. Katika Isaya 52, Isaya anatuambia uso wa Yesu uliharibiwa kuliko uso wa mwanadamu yeyote. Fungua Biblia yako Isaya sura ya 52 mstari wa 13 na wa 14. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Uso wake ulikuwa umefanyaje? Umeharibiwa sana zaidi ya mwanadamu yoyote, na umbo lake zaidi ya mtu yoyote. Kwa hivyo Calvary ndiyo mlima wa matumaini. Calvary ndiyo mlima wa wokovu. Calvary ndiko mahali ambapo tukikimbilia tunakuwa salama. Hakuna mwanadamu ambaye atamtazama Yesu pale Calvary akabaki jinsi alivyo. Tunapomtazama Kristo tunabadilishwa, na ndiyo Biblia iko wazi, kwa kutazama tunabadilishwa. Unakumbuka niliwaambia asubuhi kwamba Isaya 45:22 ni wito wa Mungu kwamba tumtazame pale wapi? Calvary. Isaya 45:22 anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, kwa maana mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama nani? Kama mimi. Mimi ni Mungu. Kwa hivyo tunapomtazama mtu wa Calvary, maisha yetu yanabadilika. Na nataka nikwambie jioni ya leo, usiangalie matatizo yako, mtazame Yesu pale Calvary. Usiangalie huzuni zako, mtazame Kristo pale Calvary. Ni kweli unaweza ukawa unapitia magumu ambayo akili yako inakuonyesha kwamba yameshindikana, lakini nataka nikwambie siri, kwa kumtazama mtu wa Calvary mambo yako yatabadilika. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo ninavipenda ni hiki: kwa kutazama Calvary, Mungu atatupatia amani yake. Na Yesu anasema, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi, si kama ulimwengu unavyotoa. Calvary. Mtazame mtu wa Calvary. Yesu akasema juu ya Calvary, yeye mwenyewe alizungumza juu ya hili katika kitabu cha Injili ya Luka. Okay, Injili ya Yohana sole, Injili ya Yohana sura ile ya 12 na mstari wa 32. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Bwana asifiwe. Nikiinuliwa wapi? Juu ya nini? Juu ya nini? Ya nchi, nitawavuta wote wapi? Kwangu. Nikiinuliwa. Na ndio maana tunasema kwa kupanda Calvary na kutazama Calvary tunaokolewa. Nikiinuliwa juu ya nchi na watu wakanitazama pale juu ya nchi, watavutwa kwangu. Kwa hivyo kinachoweza kutuvuta kwa Yesu ni kile kilichotokea wapi? Calvary. Sio ujuzi wako, sio elimu yako, sio utajiri wako, sio umasikini wako, sio umashuhuri wako, lakini kile ambacho Kristo alifanya wapi? Calvary, kinaweza kutuvuta kwake na kutusogeza karibu na Mungu. Haleluya! Kinaweza. Jioni ya leo nataka niseme mambo machache ya msingi, na hii itatusaidia. Nasema mwinjilisti, unataka kusema nini? Nataka kusema hili: Ukristo bila Calvary ni sifuri. Ukristo bila kile ambacho Kristo amekifanya Calvary, hakuna Ukristo. Hujanielewa? Dini bila Kristo ni zero.
Ili iwe na thamani dini yako, ili uo Ukristo wako una thamani, ni lazima ujiungamanishe na mtu wa Calvary. Ili shetani akuogope, ni lazima ujiungamanishe na mtu wa Calvary. Unapojiungamanisha naye, wewe ni mshindi, na Biblia inasema wewe ni zaidi ya nani? Ya mshindi. Sio tu mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo unaweza kutembea kwenye ulimwengu huu uliojaa ziki, ulimwengu huu uliojaa shida, ulimwengu huu uliopoteza matumaini, wewe ukatembea kifua mbele ukiwa na matumaini kwa sababu tu umejiungamanisha na Yesu Kristo wa Calvary. Na kama kuna vitu ambavyo huwa havieleweki ni hii habari ya msalaba wa Calvary. Na ndipo Paulo akasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Unaponiambia ninaokolewa eti kwa sababu ninamtazama mtu wa Calvary, haileti haileti, yani haingii kwenye akili. Yaani nimtazame tu mtu wa Calvary yuko pale kwa imani, alafu niokolewe. Kwa mtazamo wa kawaida, kwa wanaopotea ni upuuzi. Lakini Paulo anasema kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo msalaba wa Calvary ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Mwambie jirani yako, msalaba ni nguvu ya Mungu. Mwambie tena, msalaba ni nguvu ya Mungu. Na nikazie hapa, tunapozungumza pia msalaba, hatuzungumzii ule mti, tunamzungumzia mtu wa msalaba, yani Kristo aliyesulubishwa wapi? Msalabani. Huyo ndiye nguvu ya ushindi, ndiye nguvu ya Mungu. Na wakati fulani katika ubili ambalo Yesu aliongea na mtu mmoja anayeitwa Nikodemo, kiongozi wa dini huyu aliyemwendea Yesu wakati wa usiku. Yesu alipomwona katika maongezi yao, ukisoma Yohana 3:14 na 15, Yesu akamwambia Nikodemo, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa juu ya nchi, ili kila mtu amwaminie apate uzima wa milele katika yeye. Kama Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani. Tunaelewa kisa cha Musa. Wakati Israeli wanasafiri, barabara imekuwa ngumu, njia imekuwa ngumu, wakaanza manunguniko. Muulize jirani yako, huwa mambo yanapokuwa magumu unanungunika? Habari gani ukiangalia kila mahali unaona giza, huwa unanungunika? Huwa unalia? Sikiliza, Israeli wakamnungunikia Mungu, wakamnungunikia na Musa. Mungu akaruhusu nyoka wenye sumu kali wawang'ate wa Israeli, na Biblia imewaita nyoka wa moto. Kwa nini? Kwa sababu walinung'unika, badala ya kumwangalia Mungu wakaanza kunung'unika, wakaanza kuangalia magumu wanayopitia, na Mungu akaruhusu nyoka wenye sumu kali wawagonge. Na unajua wengi walikufa. Lakini walipogundua tatizo lao wakamlilia Musa. Musa akamuuliza Bwana, kwa nini umewafanya hivi hawa watu? Mungu akamwambia Musa, isiwe shida, nenda utengeneze nyoka wa nini? Wa shaba, mfano wa nyoka wale wanaowang'ata watu. Na ukishatengeneza huyo nyoka, mtundike wapi? Juu. Na kila atakayeng'atwa na nyoka akitazama yule nyoka wa shaba ataishi. Sasa hebu nikuulize swali, kwa kawaida kuna uhusiano gani kati ya sumu ya nyoka na shaba? Kuna uhusiano? Ha? Kuna uhusiano? Yaani umeng'atwa na nyoka uangalie shaba pale juu. Kuna uhusiano? Hakuna uhusiano.
Na unajua, ngoja niwaambie, hata kwao bila shaka kuna wengine walipong'atwa na nyoka hawakutazama yule nyoka. Wengine walianza kumtazama huyu nyoka aliyewang'ata, wakatazama vile walivyo wakubwa, vile anavyogaragara, akaanza kunung'unika, oh, mimi nakufa. Na nikwambie wote waliofanya hivyo walifanyaje? Walikufa. Lakini kuna wengine kwa imani waliamua kutazama, na walipotazama tu ninawaona wakilukaluka, wakishangilia kwamba wamepona. Haleluya! Kilichowaponya sio nyoka wa shaba, kilichowaponya ni imani kwa mwana wa Mungu atakayekufa kwa ajili yao. Nyoka alimwakilisha Yesu Kristo anayekufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya! Na ndipo Yesu anamwambia Musa, anamwambia Nikodemo, ukitazama juu, mimi nikishainuliwa, yeyote atakayenitazama na kuamini atapata uzima katika imani hiyo. Sasa utasema mwinjilisti, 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 Israeli waliamua kutazama nyoka wa shaba kwa sababu waling'atwa na nini? Na nyoka. Ndio maana walitazama. Mimi nina sababu gani ya kumtazama huyo mtu wa Calvary? Nina sababu gani? Mbona sijawahi kung'atwa na nyoka? Ngoja niwaambie siri, hata sisi tulioko hapa, kila mmoja wetu ameng'atwa na nyoka. Mwambie jirani yako umeng'atwa na nyoka. Najua kuna mtu anasema mwinjilisti, nyoka Dar es Salaam kwenye barabara za rami kabisa kuna nyoka. Amening'ata wapi? Si Biblia iko wazi, Ufunuo 12:7 inasema kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na mtu gani? Na yule joka. Aha. Kwa hivyo kumbe shetani ni nani? Ni joka. Aha, hujanielewa. Kwa hivyo kumbe kila mmoja wetu hapa kuna sumu ya joka ndani yake. Kuna wengine tumeng'atwa na nyoka wa zinaa, habari za jioni. Na hivyo kuna kasumu ka uzinzi kanapanda, habari za asubuhi, kumbe ni jioni, habari za jioni. Wengine nyoka wa masengenyo, kuna sumu ya masengenyo inayofanya nini? Inayopanda. Wengine nyoka ya manunguniko na kukata tamaa. Moja kati ya dhambi mbaya ni kukata tamaa. Wengine dhambi hiyo ya kukata tamaa, nyoka, sumu ya kukata tamaa inatembea katika maisha yetu. Umekata tamaa, unaona kana kwamba Mungu amekuacha, Mungu hafai tena. Hata mwingine anafikiri ajinyonge, na sumu inatembea. Kwa hivyo kila mmoja anaweza kugundua ni kanyoka gani kaliko mng'ata na ni sumu gani inayotembea ndani ya maisha yako. Habari njema, ili hiyo sumu iishe, nenda Calvary kwa imani, mtazame mtu wa Calvary, hiyo sumu itaisha. Wengine kuna sumu za mizimu zinatembea katika maisha yetu. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinawatesa sana wa Afrika, hasa koo za Kiafrika, ni mizimu. Mizimu. Unasikia mizimu ya mababu, mizimu ya ukoo, mizimu sijui ya kitu gani. Kwa hivyo kuna wengine sumu hizo zinatembea, zinatembea, zinatembea. Na mara nyingi wanasema kuna wengine imefika mahali kwa sababu ya sumu hizo za mizimu. Sizungumzii ninyi, natolea tu mifano. Sumu za nini? Za mizimu ziko ndani, ndani. Kila anachofanya akifanikiwi. Na kuna wengine hata wanarisi laana hizo za mizimu. Hujanielewa. Kuna wakati huwa naangalia kwa vijijini nikienda, unakuta mtu anakuambia, unajua sisi kwenye ukoo wetu, mimi jina langu naitwa Ana. Sole ambaye anaitwa Ana ambaye yuko hapa. Hata hivyo Ana lilikuwa ni jina la marehemu mama yangu. Kwa hivyo nikisikia habari ya Ana, kama kuna Ana hapa unisamee. Sasa mimi naitwa Ana. Aha, swali linaulizwa Ana, anasema mimi Ana tangu kuzaliwa nililisi jina la shangazi. Na kwenye ukoo wetu watu wote waliolisi majina ya Hana huwa hawaolewi. Habari za jioni. Hiyo ipo? Wote wanaoitwa majina ya Hana kwenye ukoo wetu hawafanyi nini? Hawaolewi. Na shangazi yetu ambaye aliitwa hilo jina alikufa bila kufanya nini? Kuolewa. Na sisi wote huwa wenye jina hilo hawafanyi nini? Hawaolewi. Na ukianza kupiga, walioitwa kwa baba mdogo hawajaolewa, walioitwa sijui kwa mama mkubwa hawajaolewa, walioitwa sijui kwa nani hawajaolewa. Wakina Hana wote Wao hawaolewi. Hiyo nayo ni kasumu kamizimu kanakotembea. Nasema unajua sisi kwenye ukoo wetu huwa tunazalia nyumbani. Yaani wote, dada alizalia nyumbani, mama mtoto alizaliwa nyumbani, mdogo wangu alizalia nyumbani. Huwa nawauliza watu, na hii ikusaidie, lazima uwe na akili ufunguke. Kwa nini uzalie nyumbani? Yaani ukoo wote mnazalia tu nyumbani, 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 nyumbani. Kwa nini? Kuna shida mahali. Kwa hivyo utagundua kwamba kuna sumu zinazotembea katika maisha, sumu ya nyoka ambayo shetani ameimwaga ndani yetu. Ili itoke hiyo sumu, mtazame Yesu pale Calvary. Calvary ndiyo mlima wa wokovu na ndiyo mlima pekee unaoweza kutupatia ushindi. Bwana asifiwe. Nataka nikutie moyo jioni ya leo kabla hatujaenda kwa maombi. Nataka nikutie moyo. Inawezekana unapitia changamoto kubwa katika maisha. Inawezekana unapitia huzuni kubwa katika familia yako. Inawezekana kuna changamoto ambazo unapitia kazini. Inawezekana kuna changamoto ambazo unapitia katika ndoa yako. Inawezekana kuna changamoto unazopitia katika biashara zako. Nataka nikutie moyo, usitazame ile changamoto jioni ya leo, mtazame Yesu. Na nataka nikutie moyo, ukimtazama Yesu, mtu wa Calvary, kuna kitu atakachofanya kwako. Na ndiyo maana juma hili tumekuwa tukitembea kwenye ile mada kuu kwamba hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama huyu. Na kuna wakati shetani anakuambia huwezi kupata yote kwa sababu wewe ni mzambi. Ni mzambi. Kwa hivyo Yesu hawezi kukusaidia, maana wewe ni nani? Ni mzambi. Haya yote yanawapata kwa sababu ninyi ni wazambi. Nataka nikutie moyo, hata shetani akikwambia mzambi, mwambie yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu juu ya mti. Haleluya. Haleluya. Kwamba Kristo alichukua dhambi zetu pale Calvary. Usitutishe. Kuna kisa kinasimuliwa cha bosi mmoja. Huyu bosi alikuwa na wafanyakazi wawili. Wafanyakazi wawili. Mmoja kati ya wafanyakazi wake kazi yake ilikuwa ni kupika chakula. Alikuwa anapika chakula, ndio kazi yake. Lakini mwingine alikuwa na kazi, nazungumzia wa pale nyumbani. Wa pili yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kushughulika na mifugo. Na huyu bwana alikuwa na kuku wengi pale nyumbani, wengi sana. Na unajua kazi zikaendelea. Siku moja huyu bwana ambaye alikuwa anashughulika na mifugo akamwendea rafiki yake yule mpishi. Akamwambia, rafiki yangu, leo kuna jambo nimefikiri. Jambo gani? Sema nimefikiri kwamba nichukue kuku mmoja nimlete hapa, alafu nikimleta wewe umchinje, umtengeneze vizuri, alafu mimi na wewe tule nyama yake. Wakakubaliana vizuri, sawa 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 sawa. Na akamwambia, unajua kwa sababu kuku ni wengi, bosi hatojua kama tumechinja kuku wake tukala. Kwa hivyo wewe unyamaze na mimi nitanyamaza. Sawa sawa. Jamaa akapelekewa kuku akachinja. Walipomaliza wakapika wakala. Walipomaliza kula siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule mpishi akaenda kwa yule anayeshughulika na mifugo, akamwendea, yule mpishi anaenda kwa yule anayeshughulika na mifugo, akamwambia, sikiliza, nimekuja tena, ninakushauri na leo tuchukue kuku mwingine tule. Nikuulize swali, unachukua unaacha? Yule mpishi yule mtu wa mifugo akasema, hapana, siwezi kuchukua kuku mwingine, maana tukichukua sasa watazidi kupungua, bosi atajua. Yule mtu wa upishi akamwambia, sikiliza, kama hautachukua kuku leo, naenda kukusemea kwa bosi uliiba kuku wake. Nikuulize swali jepesi, unafanyaje? Unachukua au unasubiri ukasemewe kwa bosi? Unajua nini kinatokea? Jamaa akatetemeka, akatetemeka sana. Anambia, sasa mimi naenda, lakini nataka kesho asubuhi hakikisha nitapita hapa, unanipa kuku ili tumutengeneze tumle. Jamaa akaondoka. Yule sasa mtu wa mifugo Akawa amekaa nyumbani kwake chumbani usiku ule akupata usingizi, akaanza kujiuliza, nitafanyaje? Ninajua nikichukua tena huyu kuku, siku nyingine tena atakuja aniambie nimchukue na mwingine. Hali hii itaendeleaje? Mambo haya yatakuwaje? Nifanyeje? Alipokuwa anaendelea kujiuliza afanye nini, afanye nini, afanye kitu gani, alipojiuliza baadaye akapata jibu moja kwamba kabla yeye hajaenda kwa bosi, wacha mimi mwenyewe nijipeleke kwa nani? Kwa bosi. Kwa hivyo akasubiri, kulipofika asubuhi kumekucha tu, yeye mwenyewe akaenda kwa bosi wake, akamwambia bosi, nimekuja. Bosi wake akamuuliza, he, umekuja kuna shida gani? Anasema, bosi, nimekuja kuna tatizo. Tatizo gani? Sema, kiukweli nilichukua kuku wako tukampika tukamla, kwa hivyo ninaomba unisamee. Ingelikuwa wewe ni bosi ungefanyaje? Eh? Unajua hapa ndipo kunahitaji hekima, eh? Amekuja ameomba msamaha kwamba alichukua kuku wako akala. Ninakumbuka kabla sijamaliza kisa, nakumbuka kisa kingine, kuna mtu mlinzi aliota ndoto ya kwamba ndege ambayo bosi wake anasafiria kesho itapata ajali. Kwa hivyo alipoamka akamwambia bosi wake kwamba ndege, nimeota ndege utakayopanda itapata ajali. Kwa hivyo usifanye nini? Usisafiri, kwa sababu mimi huwa nikiota jambo linafanya nini? Linatokea. Yule bosi hakusafiri. Ilipofika saa 4, muda ambao ndege ilikuwa imeondoka, akaletewa taarifa ile ndege imepata ajali na watu wote waliokuwa kwenye ndege wamefanya nini? Wamekufa. Bosi akamwita mfanyakazi wake akamwambia, tangu leo kazi huna. Habari za jioni. Unafikiri kwa nini alimfukuza? Sasa mlinzi naye alijiuliza kama wewe, kwa nini umenifukuza? Akamwambia, nimekufukuza kwa sababu wewe ni mzembe. Kwa sababu kwa kawaida mlinzi hatakiwi kulala. Ulilalaje? Sasa huyu bwana ameenda kujishitaki mwenyewe kwamba yeye aliiba nini? Kuku. Na unajua bosi huyu yeye hakuwa kama yule mwingine. Alipomtazama akamwambia, nimekusikia na kiukweli nimekusamehe, usije ukarudia tena. Bwana asifiwe. Nenda ukaendelee na kazi. Jamaa akatoka pale anafurahi, akarudi nyumbani pale kwenye chumba chake akatulia. Ilipofika saa mbili mbili, yule mpishi akaja, na alipokuja akamwambia, nimekuja nataka kitu kimoja tu, leta kuku tukafanye nini? Tukapike. Jamaa akasema sikupi, sikupi. Akasema kama unipi, ninaenda kusema kwa bosi kwamba siku ile uliiba kuku. Unajua jamaa alijibu nini? Jamaa akaruka kwa furaha akasema, nenda kaseme. Nini kilimweka huru? Kwa sababu tayari alienda kueleza udhaifu wake kwa nani? Kwa bosi. Sasa unaniambia mwinjilisti, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna hatia ambazo shetani huwa anazileta kwetu. Sisi ni wazambi, sisi ni waovu. Mwambie shetani, imekula kwako, Kristo amenisamehe. Na jioni ya leo tunapokwenda kwa maombi, mtu wa Calvary anasema katika Isaya 1 mstari wa 18, ili tuingie katika maombi sasa. Isaya 1:18, mtu wa Calvary anasema maneno yafuatayo. Isaya 1:18, mtu wa Calvary anasema hivi. Isaya 1:18, haijalishi ni mzambi, Calvary ipo kwa ajili yako. Na mtu wa Calvary anasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana. Haleluya. Zambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama seruji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapotazama Calvary, kila kitu kinakuwa kipya kwetu. Zambi zetu zinaoshwa, Dhambi zetu zinasamehewa, dhambi zetu zinatakaswa, na mwanzo mpya unaanza katika maisha yetu. Na ndiyo maana nasisitiza tena, Calvary ndiyo mlima bora kuliko yote. Haleluya! Kwa hivyo jioni ya leo, kwa imani panda Calvary. Tunapokwenda kuimba wimbo namba 125, 125, imba kwa furaha, imba kwa imani, imba ukimtazama mtu wa Calvary, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yako. Na huyu mtu wa Calvary jioni ya leo anakwenda kutenda makuu katika maisha yetu. Namwambie Yesu, leo sihitaji kutoka hapa bila wewe kunitendea makuu, maana nimeamua kukutazama pale Calvary, na atakutendea. Wimbo namba 125 tukiwa tumesimama. Imba kabisa tukiwa tumesimama. Na kama una maombi yako pia tutakuwa tukitembea pia kuja mbele, maana tutakwenda kwa maombi sasa. Wakati unakuja mbele tunaimba wimbo namba 125. Ikiwa una maombi yako ulioandika, tumbukiza kwenye boksi la maombi. Ikiwa una sadaka yako, toa, ingiza kwenye boksi la sadaka. Tunaenda kwa maombi jioni ya leo ili mtu wa Calvary atuhudumie. Wimbo namba 125, karibu.
Uniangalie atwambia, Yesu aliyetufia,
Itazame Kalvari na maisha yako hayatabaki yalivyo. Yesu Kristo aliyepigwa kwa ajili yetu atakwenda kubadilisha kila kitu. Kwa hivyo wakati tunapokwenda kwa maombi, omba pia kimoyomoyo, mwambie Yesu sumbuko lako, na mwambie ungetamani atende nini jioni ya leo kwa ajili yako, na yeye yuko tayari kutenda. Omba kimoyomoyo sasa, mwambie Yesu sumbuko lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, masaa ya jioni ya leo tumekuja kwako. Tumekuja tukitazama msalaba wako wa Kalvari, tukikutazama kwa imani Bwana, jinsi ulivyotundikwa juu ya mti kwa ajili yetu. Bwana, jambo la kwanza ambalo ninaliomba jioni ya leo, kubali kusamehe dhambi zetu, uovu na makosa yetu kupitia damu yako iliyobubujika pale Kalvari. Bwana, tutakase na tukawe weupe kuliko ilivyo theluji, nasi tukakushangilie. Lakini ahadi yako ni hii kwamba wewe unaposamehe dhambi pia unaponya magonjwa yetu yote. Yumkini kuna mtu fulani yuko hapa na hata kuna mtu fulani anatufuatilia kwa mitandao ya kijamii ambaye ni mgonjwa, tena yumkini hata madaktari wamemtangazia hawezi kupona. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye tabibu mkuu, ponya magonjwa ya watoto wako, iwe ni kansa, iwe ni vidonda vya tumbo sugu, iwe ni kisukari, iwe ni mapresha, iwe ni virusi vya ukimwi, iwe ni mauvimbe, yote yakayeyuke kwa jina la Yesu. Leo watoto wako wapone. Baba yangu na Mungu wangu, yumkini kuna mtu fulani hapa na mwingine anatusikiliza kwa mitandao ya kijamii, ameonewa na nguvu za giza, ameonewa na nguvu za mizimu, ameonewa na nguvu za wachawi. Leo kwa jina la Yesu, kwa sababu amekutazama mtu wa Kalvari, kila agano, kila mkataba na kila nguvu za giza zikatoweke kwa jina la Yesu. Tena watoto wako wafunguliwe, wawe huru, wakushangilie kwa utukufu wa jina lako. Yuko mtu fulani amehangaika kwa muda mrefu kwa ajili ya kazi. Baba, ninaomba leo fungua malango ya kazi, mpatie kazi ili akushangilie. Yuko ambaye amesumbuka kwa muda mrefu kwenye ndoa yake akihitaji mtoto. Baba, mpatie mtoto. Yuko ambaye amesumbuka kila anachofanya akifanikiwi, iwe ni biashara haifanikiwi, uchumi unaendelea kuwa mgumu. Baba, leo fungua maisha yake akabarikiwe mpaka ashangae na Kristo ukapate kutukuzwa. Baba, wako wengine ambao familia zao ziko katika hali mbaya. Kuna migogoro katika ndoa isiyokoma, kuna migogoro katika familia isiyokoma. Baba, hiyo migogoro pia ukaikomeshe kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yaani Bwana, kwa sababu leo tumetazama Calvary, nguvu zote za adui na laana zote ziishe ili tukushangilie wewe. Baba, niseme nini? Kila mmoja kwa hitaji lake. Wale wanaohitaji wenzi wa maisha, wapatie wenzi wa maisha walio wema ili wakushangilie wewe. Lakini zaidi ya yote tunaomba dhambi ikakome katika maisha yetu, ikatoweke kabisa. Na alafu